Watu takribani milioni 275 wanatajwa kutumia mihadarati kupitia katika kipindi cha mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 22 tangu mwaka 2010, kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2021 kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na udhibiti wa dawa za kulevya. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Fred Cheti.
Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zinazopambana na janga hili la dawa za kulevya. Taswira ya Habari imefanya mazungumzo na Bwana Christian Mlelwa ambaye ni mtaalamu na mtoa elimu juu ya dawa za kulevya kutoka kliniki ya Wisdom, ambapo anaelezea ni kwa jinsi gani matumizi ya dawa hizo yanaathiri afya ya akili kwa binadamu.
Tunapozungumzia afya ya akili, mwingine kwamba ana vile vinasaba kwamba anao hiyo asili ya hilo tatizo, amezaliwa nalo, lakini halikujitokeza mara moja, lakini baada ya kutumia dawa za kulevya ikaenda ikaamsha sasa kuona kwamba huyu mtu tayari, jamii mnaanza kumuona kwamba tangu mwanzo hakuwa hivi, lakini leo mbona tunamwona amebadilika, ana tatizo hili, anaonekana tofauti kabisa ndani ya familia.
Zipi sababu ambazo zinasababisha vijana wengi kuingia katika matumizi ya dawa hizo? Je, waliokwisha kuathiriwa kiakili na dawa hizo wanawezaje kusaidika?
Sababu tofauti tofauti zingine zinaweza kupelekea aidha wazazi nafikia mahala pengine tumetengana, tumemwacha huyu kijana anajilea peke yake, japo kwamba tunafika pahala tunaona kwamba kijana anaanza kuitwa mtoto wa mtaani, japo kwamba mtaa hauzai watoto. Huyu mwanajamii huyu ambaye ni nguvu kazi ya taifa, hatupasi kukaa nayo hivi. Tuzungumze juu ya tatizo. Jambo la kwanza tunasema huyu mwathirika ni lazima utengeneze huduma rafiki. Yaani wewe mshauri uwe rafiki yake, kuongea naye kwa ukaribu zaidi, kujua tatizo lake, yani umpe uhuru wa kujieleza, apate nafasi ya kuelezea tatizo lake alilonalo. Ukishajua kwamba tatizo lake ni nini, chanzo ni nini, basi anza kumpa zile hatua kwamba afanye nini, kwa sababu tusipozungumza kirafiki, huyu mtu atatafuta huduma sehemu nyingine. Huduma sehemu nyingine maanake atarudi kwa wale wenzake watumiaji.
Na hapa nimekutana na kijana anayejulikana kwa jina la Shedraki Mgonela ambaye amewahi kuwa mraibu wa dawa za kulevya, sasa ameishinda vita hiyo. Je, aliwezaje na anatoa ushauri gani kwa vijana ambao bado wapo katika matumizi ya dawa hizo?
Kwa mimi vijana wacha niwasihi tu, hii inawezekana. Hizo ni zana potofu tu kwamba eti ukiingia kwenye uraibu hutoki. Kutoka unatoka. Ndo kama mimi mfano nilikuwa mraibu, nilikuwa mzoefu tu wa muda mrefu, miaka. Naona nimevuta miaka karibia 10 na naona katika uraibu, lakini mimi nimeweza kutoka. Kwa hiyo inawezekana kuishi bila kutumia, na wao nilikuwa na wasii wana uwezo wa kuishi bila kutumia madawa ya kulevya.
Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.